Hongera pia kwa nafasi uliyoipata.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay, wengi wamekuwa wakiuliza kuhusiana na ni shindano linahusu mahusiano na hatuyafahamu kuhusiana na Lulu Diva. Inakuwaje mtu ambaye hatujui mahusiano yake, hatujui anaishi vipi, na mtu ambaye yuko kwenye mahusiano akapata nafasi pia ya kutushauri sisi ambao labda tuna mahusiano yetu yanaonekana na vitu vingine kama hivyo.
Hayo mimi kuwa na mahusiano nadhani ni maamuzi ya mtu binafsi ambayo kama mimi nimeamua kwamba mahusiano yangu nisiyaweke kwenye mitandao au nisiweke hivyo kutokana na vitu ambavyo nimejiamulia. Lakini haimaanishi kwamba sina experience ya mahusiano au siwezi kuongelea au siwezi kumpa mtu ambaye yuko kwenye mahusiano ushauri. Nimepitia mahusiano mengi tofauti tofauti, siwezi kuwa muongo. Lakini pia nimejifunza vitu vingi sana, si vya ndani tu. Watu wanaamini kwamba mahusiano na mtu inakuwa labda ni vile mkiwa chumbani kitandani. Mahusiano yanajengwa na urafiki, yanajengwa na mapenzi, ukaribu, jinsi ambavyo ni kwa mahusiano mengi kuna vitu vingi vingi ambavyo vinamiss. Na mkiwa mnakaa kwa pamoja pia nao kuna shida zinatokea kwa sababu mnakuwa mmezoeana sana. Kwa hiyo hamnaga daktari maalum wa mapenzi, lakini naweza nikasema kwamba kupitia experience yangu ndogo na baadhi ya crew ambao tuko nayo, tukiungana kwa pamoja naweza nikawa nina mchango mkubwa kwa watu na kwenye show yetu hii ya Hello Mr.
Okay.
Right.
Okay. Kama Lulu Diva, nini hasa labda kimekuwa kikivunja mahusiano yako tofauti tofauti?
Sina
Watu wengi wangependa kufahamu huko mashabiki zako, kwa sababu wanaamini labda unaenjoy sana maisha yako ya mahusiano, una furaha sana, hamgombani.
Yeah. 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 Watu ambacho hawaamini hawajui ni kwamba hivi, yani kwa sababu mimi ni Lulu Diva, watu wanachoamini kwamba kwa sababu mimi ni Lulu, siwezi kutendwa, siwezi kuumia, siwezi kulia kwa ajili ya mahusiano.
Ndio. Very true. Mahusiano.
Bro, mimi nalia. Mimi nalia, wewe nalia.
Kabisa yani. Chozi.
Nikipenda nachanganyikiwa, sielewi, naloa kabisa kama tishu, sielewi kabisa. Nikiwa kwenye mapenzi mimi napenda for real.
Balaa.
Kwa hiyo hiyo Lulu tu unaomuona ni Lulu tu.
Okay.
Wasidanganywe na picha na vitu vya Instagram. Kule tunakutana tu kwenye mambo ya mitandao, lakini nina moyo, napenda, najali, na ninapokuwa na mtu pia nateswa saa zingine naachwa.
Okay.
Yaani mtu hawezi kuimagine, na muda mwingi kutokuweka kwangu mahusiano public na nazuia hizo aibu ndogo ndogo.
Ndio. Kama kulia, kuona umetendwa.
Kulia, kuachwa, kutendwa, kakuacha wewe kaenda kudate na Fatuma Mwajuma, kawaida. Hiyo nayo pia ni kuachana, kurudiana, hiyo pia kawaida, umenielewa?
Yanaumiza hayo. Okay.
Kwa hiyo hiyo ni part ya maisha ambayo tunaishi. Mtu anaweza kuweka na fikra kwamba Lulu Diva, kwa kupitia hizo ups and downs kwenye mahusiano ndio zimenijenga mpaka leo, labda ninaweza kuamini, ninaweza nikakata mwaka mzima bila kuwa kwenye mahusiano nikiwa nasubiri the right person.
Okay.
Kwa hiyo you never know kwenye Mr. Right.
Inaweza ikatokea.
Na huwezi kujua bwana.
Uko single?
Sijui.
Ah, Lulu Diva bwana. Tumeambiwa mashindano itakuwa inahusisha watu ambao wako single bwana.
Of course yes. It's too complicated.
Okay, too complicated.
Yani too complicated. Yani siwezi kusema eti nao nina mahusiano.
Okay.
Sina, na ni kwa muda mrefu sana na I think si kwamba ninashindwa kuwa kwenye mahusiano, ila kumpata the right person inahitaji muda. Na sihitaji kuwa kwenye mahusiano eti kwa sababu nina pressure why siko kwenye mahusiano, cause hamna kitu ambacho nakosa.
Okay.
Na mimi kinachonipaga stress zaidi si mahusiano bali ni kazi. Mi kazi zangu zikiwa haziendi proper, bro, mi siwezi. Kwa sababu najua kwamba mi pale ndo ninapotengeneza maisha yangu.
Okay.
Mahusiano nishai kupendaga, nishapenda nikachanganyikiwa na yakaja yakaniacha.
Garagaza huko.
Kwa mwisho siku nimejifunza kwanza, I need to love myself. Nahitaji kujipenda, nahitaji kuwa selfish kwa mimi mwenyewe kwanza.
Okay.
Nijipende mimi, nijifikirie mimi, to put myself first kabla ya mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo si kwamba sihitaji kuwa na mahusiano, lakini kwa sasa hivi nahitaji kujipenda zaidi.
Sawa sawa.
Lakini kupitia niliyoyapitia, kupitia mahusiano yangu ambayo nilikuwa nayo, nadhani nina vingi vya kuzungumza na watu ambao wanahitaji kuanza mahusiano.
Okay.
So the Mr. Right is the show ambayo nitaweza kuongelea vitu vingi vingi ambavyo vinanihusu na ambavyo nimeviona kupitia watu tofauti tofauti, na sitakuwa peke yangu, basi nikishirikiana na timu na wajuzi zaidi wa haya mambo, tukipeana vitu na mimi kuweza kuvipresent kwa washiriki.
Okay.
Yes.
Hapo hivi ya watu maarufu inakuvutia zaidi kwa sababu zipo japo zinakuja na kuvunjika.
Oh yeah.
Ipi kwa kipindi hiki ambayo inakuvuta na kusema wale napenda jinsi ambavyo wanaishi, maisha yao ni mazuri sana?
I think napenda couple ya Aika na Nahreel.
Okay.
The couple ambayo mimi naipenda na inanifundisha sana. Yani wako kwenye, yani for the so long nimeanza kuwaona, wana watoto, wamejenga, wamefungua makampuni, ofisi.
That's a couple goals.
Okay.
Umenielewa? Mimi sihitaji, mimi si yule mwanamke ambaye nakaa eti nisubirie wewe ndio uje na pesa zako uje uninyanyase. Yaani tutafute pamoja tuweke mezani. You give me 50, I give you 50, tunapata 100. Lakini usitegemee sitaki eti baby, sasa nimeona t-shirt, I'm your mother. Mimi ni mama yako. Nikununulie t-shirt, nikununulie sijui nini.
Okay.
Sipendi. Lakini pia sipendi yule mwanaume kwamba nilikufanyia hiki, nilikufanyia hiki, nilikufanyia hiki. Kwa hiyo inanipa kwamba inabidi nitafute ili nikutane na mpambanaji mwenzangu, tukutane, tuweze kutengeneza. As I said, you give me 50, I give you 50. Nipe 50, nikupe 50.
Yeah.
Usitegemee mimi nitakupa 70 katika mapenzi yangu, wewe ukanipa 30, mimi nikakupenda.
Okay.
Lazima tu nita lose love. Lakini wewe ukinipa 50 na mimi nikipita, tunakutana katikati, then tunapeana mapenzi hapo.
Very true.
Yes.
Okay. Sawa, nimekuona pia na kitu fulani cha kitofauti kama unazidi kuongeza urembo, kinamaanisha nini?
Yeah.
Na labda kuna mtu labda anavutiwa nacho kwenye mimi hapo.
Nini? Hii mbona mimi ninayo kwa miaka sijui mitatu minne. Hiki kipindi ninacho baba. Nina miaka 3 sasa na hiki kipindi.
Urembo.
Ni urembo tu, hamna chochote.
Okay.
Kama kuna kitu kingine labda mimi tu sasa ndo nipate hilo somo nifanyie kazi, lakini kwa mimi mwenyewe ninavyojua hiki ni kipindi tu kama cha pua au cha kwenye masikio.
Sawa, tuzungumze your latest project, amehusika kwa asilimia kubwa Whozu. Kwa nini uliamini kwenye uandishi wa Whozu mpaka kumpa nafasi ya kumwandikia Lulu Diva? Tumeshuhudia ukiandikiwa na wasanii tofauti tofauti kama Bades na wengine. Kwa nini nafasi hii ikatoka kwa Whozu moja kwa moja?
Anyway, bado sijaitoa nyimbo inaitwa Kawaida ambayo ameniandikia Whozu, Esukizi amefanya kazi, amefanya mix, amefanya produce na mixing na mastering amefanya Liza.
Produce, yeah.
Of course mimi ni hao wote ni marafiki zangu ambao haipiti wiki sijakutana nao na kuhang nao.
Okay.
Ukiongelea Whozu ni familia yangu, yani yuko nyumbani kwangu, niko nyumbani kwake kila siku. Kwa hiyo sorry, napata muda mwingi wa kuongea naye, napata muda mwingi wa kusikiliza beat na yeye.
Okay.
Kwa hiyo nilipenda na yeye mwenyewe ndo alikuwa amerekodi, akaniambia unaitaka? Nikamwambia yes. Akaniandikia. Na mara nyingi sana Whozu hata kama hajaandika yeye, lakini anatoa ushauri.
Okay.
Yeah.
Pole.
Yeah.
Hivyo. Inaachiwa lini?
Inaachiwa nadhani leo au kesho.
Okay.
Yeah.
Video tayari tushashoot.
Mengi yanakuja. Sihitaji kusema sana, lakini kila kitu kiko on site, ni kuachia tu ya.
Okay. Tunazungumza pia mashabiki wanaona biashara zako fulani fulani hivi zinaendelea na nini.
Yeah. Yeah, nashukuru sana, asanteni kwa kunisupport na kuendelea kunisupport Lulu. Tunayo Divana Sokoni.
Okay.
Well and good, namshukuru Mwenyezi Mungu inaendelea vizuri. Ni moja ya vijana kupambana na kusema kwamba kujikizi kama vijana, lakini pia kupatia ajira baadhi ya vijana wenzangu.
Yeah, very true.
Tukiongelea biashara kama Divana, na maana utakuta kuna watu ambao watakusave pale vitu kama hivyo. Kwa nawakaribisha sana dukani kwangu pia Divana Sokoni ni mini supermarket ambayo inaambatana na butchery. Lakini pia wasisahau kunisubscribe YouTube channel yangu ambao nakaribia kutoa project yangu very soon, na pia wasiache kufuatilia Hello Mr. Right, wataniona kiukaribu zaidi. Na asanteni sana.
Asante sana kwa time yako Lulu Diva.
Shukrani.